Kupitia Bavicha huko mkoani Mbeya, wanasema wana imani na Dr. Slaa. Nini yamejiri mengine tena?
Makubwa ni hayo kwanza. Unajua sasa hivi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kipo katika zile ziara zake za Movement for Change, wakiwa katika harakati za kueneza sera zao, hali kadhalika kufikisha lengo lile ambalo wao wanataka kwa maana ya kupata hamasa zaidi za Watanzania. Kwa hiyo wako mkoani Mbeya katika ziara kwenye baadhi ya wilaya, wakifanya Kyela, wakafanya Mbozi na juzi hivi tu walikuwa hapo Momba ambapo wanachama hawa wa Chadema wakaitumia fursa hiyo kuweza kuonesha msimamo wao kwa katibu mkuu wao huyu Dr. Willibrod Slaa. Kama ambavyo nilikusha sema kwamba Slaa amekuwa ni mtu ambaye kwa siku kadhaa sasa hivi ama majuma kadhaa amekuwa akishutumiwa na baadhi ya wanachama wa Chadema wakimtaka wengi wao kwamba aondoke madarakani kwa madai ya kwamba kitendo chake cha kuwa bado ana kadi ya CCM ni kama usaliti kwa chama. Lakini vijana hao wamezungumza mengi katika hili na kubwa wakisema ya kwamba kuwa na kadi ya CCM si tatizo kwa sababu alikuwa nayo kabla ya kuingia Chadema, lakini swala la msingi kuangaliwa, je, anaendelea kuilipia hiyo kadi? Na wakaona ya kwamba kama haendelei kuilipia, na kwa mujibu wa taratibu za CCM mtu asipolipia kadi yake kwa takribani miaka 2 hivi, basi si mwanachama halali tena. Kwa hilo wanasema tayari lishamuondoa Dr. Slaa kwenye wanachama wa CCM na amebaki kuwa mwanachadema mwadilifu na mwaminifu, na wao wanaamini hivyo. Kwa hiyo wakayapuuzia madai ya wote wanaosema ya kwamba Dr. Slaa ni msaliti, kwa sababu wamemuona kwa muda mrefu amekuwa ni kiongozi ambaye anatimiza wajibu wake ipasavyo katika na hasa hasa wakiangalia kwamba uchaguzi uliopita uwepo wake katika kugombea nafasi ya urais kumekifanya chama kuwa chenye nguvu kwenye maeneo mbalimbali, kwa maana ya wengi wameonekana kumuunga mkono, na hii ikitokana na harakati zake alizoonyesha bungeni kabla ya kuwa mgombea urais wa chama hicho. Kwa hiyo wao waliweka msimamo